Swala la mgogoro wa shamba ambao unatokana na uwekezaji uliofanyika pale pasi kuwa na maridhiano ya wanachama limeibuka kwenye mkutano wako hapa, lakini likilenga hasa kwamba linazuia na kukwamisha shughuli za maendeleo. Tungependa kufahamu namna ambavyo jambo hili lipo na namna ambavyo limezungumzwa kwenye mkutano wako.
Mkutano wangu wa leo hii ulikuwa ni mkutano wa kata kwa ajili ya maendeleo ya kata na kuwapa wananchi wangu taarifa za vitu ambavyo vimekuja kwenye kata hii, hususani ujenzi wa machinjio, hospitali ya wilaya na kituo cha afya na zahanati. Swala la mgogoro wa shamba la Sangiti limejitokeza baada ya mkutano, mrajisi aliitisha mkutano wa tarehe 31. Mkutano tarehe 31, yule mrajisi aliagizwa ufanyike tarehe 31 kwa sababu wananchi wanafahamu au wananchi wanachama wanafahamu kwamba mkutano ule wa Sangiti unafanyikaga shambani kwao pale kwenye eneo la Sangiti. Wakawa wameenda kwenye eneo la Sangiti kwa ajili ya kusubiri mkutano au mrajisi aje hiyo tarehe 31. Mrajisi hakufika. Matokeo yake ule mkutano haukufanyika na uliahirishwa bila taarifa kwa wale walalamikaji, kwa sababu kuna barua tayari ambao walalamikaji waliandika kwa mrajisi kuomba mkutano, mrajisi hajasimamia mkutano, kwani kuna mkataba ambao umefanyika kati ya chama cha msingi na mwekezaji ambao wanachama haufahamu. Sasa walikuwa nataka kujua mkataba unasemaje na kwa nini umefanyika mkataba bila wao wananchi kufahamu. Na taratibu zinasema kama wanavyosema viongozi waliopita, utaratibu unasema kwamba ile kazi ya wale viongozi wa chama cha msingi ni kupokea yale maombi na kujadili wale watu, alafu wanaweka alama, labda mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda mtu wa tatu ndio amepita, wanaleta kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu wanasomewa kile ambacho kimefanyika na bodi. Kabla pia hujasainiwa unapelekwa kwa mrajisi. Sasa mrajisi ndio msimamizi wa vyama vyote vya ushirika, ili pia kuhakiki kwamba tayari kilichofanyika ni sahihi, akiwepo pia afisa ushirika wa wilaya. Lakini hilo halikufanyika. Ndio maana wananchi wajilalamika kwamba wanaomba mrajisi awaitie mkutano. Sasa cha ajabu, mrajisi yule aliahirisha mkutano bila wale waliomomba mkutano kujua tarehe ya mkutano ule utakuwa tarehe ngapi. Taarifa zinaenda upande mmoja kwamba ni tarehe 6. Wale waliolalamika hawakujua ni siku gani ya ule mkutano. Sasa na kilichoibuka kwenye ule mkutano ilikuwa ni mashambulizi, kwamba wanamshambulia diwani na wenye viti wa vijiji viwili, Kirima Boro ambaye Kirima ambaye anaitwa ni Patrick Chua, ni mwenyekiti wa Kirima Boro anaitwa Laurent M Mushi, ndio wanaoshambuliwa kwamba wameituhumu. Nimeitwa kwa RCO kwenda kujieleza kwamba huo uvamizi ni namna gani. Mimi nikajibu kwambia mheshimiwa ni kwamba hakuna uvamizi uliofanyika shambani, kwa sababu nilikuwa na ile barua ambayo mrajisi aliandika tarehe 31 nikamuonyesha. Watu wameenda pale kwa ajili ya mkutano. Hakuna chochote kilichofanyika kibaya na hakuna chochote kilichoharibiwa. Mwekezaji kama kuwepo wamemweka wao, lakini wananchi hawajamchukia mwekezaji, wanachukia amekaaje pale bila wao kupata taarifa. Kidogo RCO akanielewa, akasema basi kama ni hivyo ni vizuri sasa wale maaskari niliotuma kule wamkamate mwenyekiti wa kijiji cha Kirima waache wateremke. Kweli akapiga simu akamwambia wale maaskari, hebu muacheni mwenyekiti kwa sababu mshapata picha kwamba watu wa kufanya fujo wameenda kwa mkutano. Kilichofuata siku ya pili yake wakaenda kalalamika kwa OCD. OCD akanipigia simu, akaniambia mheshimiwa diwani, na kuhitaji ofisini kwangu, kwani kuna viongozi wa chama cha msingi wanalalamika. Sasa nilikuwa nataka uje ili uweze kunipa taarifa kwamba labda sababu ya wao kulalamika ni nini. Nikamwomba kidogo, mimi niko mbali kidogo, lakini baada ya nusu saa nitafika ofisini kwako.
Na sasa mmefikia hatua hiyo. Ninyi kwa mtazamo wenu mnadhani kwamba tatizo liko wapi, na kwa hiyo nini kifanyike kuona kwamba linatatulika na hatimaye basi mambo yanakuwa sawa, kuondoa hichi kilio ambacho kinazungumzwa na hawa aidha ni wanachama wa vyama hivi vya msingi au wananchi kwa ujumla wa eneo hili?
Serikali iingilie kati, ione kwamba mkutano ule ulikuwa ni batili, kwa sababu mrajisi hakutaka kuitisha, hakutaka kuwaarifu ule upande wa pili.
Na taratibu za mrajisi ilikuwa na, aliwaagiza wafike ofisini kwao na mikataba ile ambayo wameisaini kabla hata mkutano wa tarehe 6. Walienda, sijui kama mkataba ule waliusoma. Sasa mkutano uliita tarehe 6 pale, waliokuwa ni wasemaji ni mwenyekiti wa ushirika wa Kimasio ndio alikuwa msemaji, Neto Sambode Mushi ndio alikuwa msemaji, sio mrajisi. Na waliondoka pia na mwenyekiti yule akawa na tunayo clips ambayo inaelezea mwenyekiti alivyokuwa anazungumza, mwenyekiti wa Kimasio, na inaelezea pia yale ambayo alikuwa anayatamka kwa kusema kwamba wanaofanya vurugu ni viongozi wa vyama vya viongozi wa vijiji akiwemo na diwani. Nachotaka kifanike ni kwamba wale vijana ambao tayari wameingia shambani kwa ajili ya kulima si wavamizi. Sababu mvamizi ni mtu anayetoka Kenya, anayetoka nje ya sehemu ile. Kama ni kiitisha mkutano wa mwafaka ili wale ambao wameingia shambani waweze kuitwa na uongozi wa chama cha msingi ili waweze kulipa pesa kama wanavyolipaga siku zingine. Matokeo yake halikufanyika lile. Mwenyekiti wa ushirika hakuonekana. Sababu tulikubaliana Jumatatu nitaitisha kikao, na Jumatatu kweli nikaitisha, watu wakawa wako shambani kwa ajili ya kuangoja wale waje ili waambiwe wanatakiwa walipe shilingi ngapi. Matokeo yake halikufanyika hilo. Sasa mimi nachosema kwako, kama DC atalielewa hili ili kumaliza hizo vurugu, ni aje atoe msimamo kwamba shamba likoje, na kama yeye anaona ni walaji ile mwekezaji tu kuingia shambani bila ridhaa ya wanachama kufahamu, basi ieleweke. Na ule mkataba uonyeshe labda unasemaje. Sababu wanasema mkataba ule kuna vitu tu ambavyo vimeandikwa pale ambavyo havieleweki. Ukisomwa au akiusoma kwanza kabla hata mkutano anauita, ataelewa mkutano ule, mkataba ule umeandikwa isivyo. Naomba DC labda mkutano ule auite ofisini kwake au upitie, na atuite viongozi diwani na viongozi wa vijiji, tukakae nao viongozi wa vyama vya msingi, tujadiliane pale, tuangalie namna gani ya kufanya lile kama amefanya sawa.